Mshindo wa kongamano ambao unakwenda kufanyika Jumanne hii. Haleluya! Kongamano kubwa la kuangamiza roho zote za mizimu katika familia ya kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Bwana Yesu atusaidie. Kama kwenu mnaishi maisha ya aina moja, hakunaga mtu aliyefanikiwa kwenye familia ya kwenu kuanzia babu mpaka hapa ulipo wewe. Lakini pia kama mnakufa kwa ugonjwa mmoja, mnakufa kwa kansa, mnakufa kwa presha, kisukari, mnateseka kwa ugonjwa wa asili, ni siku ya Jumanne. Haleluya! Lakini pia kama amuolewi, amuowi, hamkai kwenye ndoa, basi hiyo ni juma ngapi? Kuanzia Jumanne, siku sita za nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Kumbuka tuko kwenye habari ya nguvu ya utajiri ambayo tunataka ipenye katika familia, lakini tunataka upenye, lakini kila familia ina taratibu za kwao. Bwana Yesu atusaidie. Ndizo nataka tukaangushe hizo taratibu, roho za wenyeji, roho zote ambazo ni fatilizi, ambazo kibiblia tunaziita roho za nasaba na mapokeo. Bwana atusaidie, ambazo ni roho za kurisi kutoka kwa babu kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mtoto kwenda kwa mjukuu, kutoka kwa mjukuu kwenda kwa kitukuu. Bwana Yesu atusaidie. Tutapata nafasi ya kujifunza vitu vingi, lakini tutapata nafasi ya kupiga au kuangamiza zile madhabahu wiki inayokwenda kuanza. Bwana Yesu atusaidie. Lakini wiki hii ni wiki ya kurejeshewa nyota. Lazima nyota yako iachiliwe. Lakini pia kwenye kongamano hilo tumepata neema au nafasi ya kuona mwimbaji pia kutoka Dar es Salaam, Enoch Jonas maarufu kama Zunguka. Wengine tulimsikia siku ile ya Jumanne. Haleluya. Lakini pia baadaye kwa wale ambao kuwepo Jumanne, mtapata kumsikia kupitia waandishi wetu wa habari, mtapata kumsikia pia kwa ajili ya kuelekea kwenye kongamano hilo kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Kila mtu aliyeko hapa ana Herode wake. Muulize jirani yako, Herode wako yuko wapi? Mwambie tena, Herode wako yuko wapi? Kila mtu ana Herode wake. Na ndio maana niliwahi kuwaambia nikawaambia, ukiona umepigwa maana yake kuna aliyefanyaje? Aliyekupiga. Ukiona unataka kwenda mbele unazuiliwa, maana yake kuna anayefanyaje? Anayekuzuia.